Dar es Salaam ni jiji la Wazaramo. Enzi hizo utamkuta Mzaramo akatulia hapo, mwanangu kuchola vino. Yes, utakuta hapo. Sasa sehemu hii mzungu akiona ni nzuri, anataka kuimiliki hiyo sehemu, inakuwa ni ya kwake. Walikuwa na ubabe kama huo. Hata kwetu hapa walichukua hiyo sehemu ikawa ni ya kwao, lakini si kwamba walitupora moja kwa moja, hapana, kwa sababu ya ukubwa wa eneo na labda kwa sababu ya vitu fulani hivi waliifanya tu ni nchi ambao wao wanaitawala. Sasa hapa wananchi wa kijiji hiki hapa New Zealand enzi hizo, sababu New Zealand kwa sasa ni ya wazungu, ila sasa wakazi wa maeneo haya wakati wazungu wanavamia, siku moja wakaweka mkutano hapa. Huyu ni kiongozi wao,
Pū ake ana te aroha i roto i a.
anasema ubora na uzuri wa mapambano yake yamemgusa moyo wake.
I haere mai koutou i ta
Cha kwanza, umesafiri mbali sana, umeenda mbali mno, kwa heshima kubwa umeleta kwa wazazi, umeleta kwa mababu zetu hapa.
i tonu ai te tonu o ru i a koe.
Cha kwanza, kushinda hata kabila lingine ni jambo la sifa moja kubwa sana.
Ti i a koe.
Kushinda kabila lingine sio kitu cha kawaida.
Tēnā koe.
Anamwambia asante sana,
Engari, kāore
lakini kazi yako imekwenda bure.
haere mai.
Yaani kazi yako imekuwa ni bure.
Waihoki.
Yaani hii itakuwa sasa 3,000 kwa 3,000.
3000 ki te 300. Ka pakanga te pū ki te
Itakuwa bunduki juu ya gobore,
me te pūrepo.
itakuwa ni mizinga tu hapa.
Kaua e whawhai.
Haina haja ya kupigana. Don't fight. Haina haja ya kupigana.
Koe te Urewera ki te whawhai.
Iwapo kama wewe ni Te Urewera, haina sababu ya kupambana tena.
Te otinga atu.
There can only be one customer, death.
Ko te
Kamaliza mzee. Anamwambia umefanya kazi nzuri, lakini kazi imekuwa bure kwa sababu utaleta vurugu si ya kitoto. Jamaa alisimama akasema, Rewi,
Rewi. E roa te whenua i haere mai ai mā
kisiwa chetu kinaitwa Tu Erewera, ilikuwa inakusapoti wewe pamoja na watu wako.
tō iwi. Kōrero mai o mātou atua pakana.
Tumepambana vita kutokana na maelezo ya Mungu wao, na wamemwaga damu kwa ajili ya kupata ushindi huu.
Kua riro hoki i a mātou te ika i te ati.
Tumekamata samaki wa kwanza, huyu hapa, tunahitaji kumtoa sadaka. Wanamwita huyu kijana wa kizungu ni samaki.
Homai tēnei wāhi ki konei mātou hāpai ai i ā mātou pū me ngā hāmana. Ina kē te taumaha.
Anasema wana mzigo mkubwa kwa sababu wametuletea vurugu hapa, wamebeba kila kitu chetu, wameleta vita nyumbani.
Kia te kai.
Sasa samaki huyo hapa tumemkamata, tumtoe sadaka. Mzee anasema sahihi kabisa, Tawile
Kua tau, kua tau.
anasema tutaamua baadaye, tutajadili, tutaamua baadaye.
Kia ora tau whawhai ai. Hoatu.
Nyie nendeni, nenda na watu wako,
Ka rahi ato. Me mahi nui tonu e puta ai te ihu.
watakuwa na mengi ya kufanya iwapo kama watapata nafasi.
Aku hoa ki te mate.
Basi ni kuwaombea wale ambao wameshapoteza maisha, wale ukwenda wakapambana vita, acha waombee kwanza. Mzungu anazidi kuingia ndani ya nchi hii, na mzungu anataka kuchukua ardhi ya nchi hii, na anazidi kubomoa baadhi ya sehemu.
Marana mai.
Hebu amka,
Te ahi e mura mai ai.
amka, ulimi wa moto.
Me te tino. Area kau ana.
Haya ni maneno ambayo anayasikia, akataka kujua ni nani huyo alikuwa anazungumza hapo.
Taua āhua anō rā.
Anasema sijui kuna ulimi wa moto sijui nini.
Ka kitea te matauraura o Tamanuiterā.
Alikuwa ni msichana mmoja ambaye alikuwa anazungumza hapa.
Patu te mauhere nei.
Na anamwambia huyu anapaswa kufa huyu. Anataka kumuua chap chap, lakini huyu mdada
Taihoa e patu.
anamwambia subiri kwanza kidogo.
Anō nā hōia kiri.
Tutamua pindi tu wazungu watakapokuja kukanyaga hii ardhi kwa kutaka kuleta vita. Walitaka kumchinja sasa hivi.
Nā mana hau tana ki tō tātou atua. Nau pakana.
Lakini mtoto wa kike akajaribu kuomba.
Kua tau. Ka haere atu au ki te kōrero ki te ranatira.
Da, wana shida naye sana, wanataka kumchinja huyu. Huyu mtoto wa kike yeye anazungumza na mizimu ya vita. Wanamheshimu kweli kweli. Na huyu mama ni mamake ambaye ndiye anayemsimamia huyu mtoto wa kike, kwa sababu yeye ndiye ana nguvu sana juu ya Mungu wa vita. Wanamuona mjusi ana rangi ya bluu ya ajabu, ulimi wake pia ni wa bluu. Mama anafanya matambiko yake hapo. Huyu ndio connection. Nikisema connection ni kiunganishi kati ya Mungu wa vita na binadamu. Kwa hiyo ndiye anawapa maelekezo, fanyeni hivi, pigeni hivi.
Ka moho tonu koe ka noho te tā.
Ulijua wazi kabisa huyu bwana mdogo atakuja kwetu na atanaswa.
Nā tonu mātou i ārahi ki reira.
Na wewe ndio ukatuongoza mpaka tukamshika huyu bwana mdogo.
Pērā au.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Mea.
Anasema hivyo kwa sababu
Ka hoki pea Meka ki ngā iwi.
Meka ameenda kuambia wengine, Wewe ndio utakayekuwa Mungu wa vita, sauti yako ndio kila kitu.
Koe kē te kauwaka atua. Kaua e titiro ki a ia.
Usimwangalie huyu.
Hoki e kōrero.
Usizungumze naye.
E kō.
We msichana. We msichana, tafadhali naomba njoo nifungulie. Oya we.
E rongo mai nei koe ahakoa wena.
Unanisikia lakini?
Onutu.
Naweza pia hata nikasoma ulimi wako ama mdomo wako unavyofanya.
Ranatahi.
Na nimezuiliwa kuzungumza na wageni hata raia wa kawaida. Anaweza kuona tu ulimi wake jinsi unavyocheza sio mbaya.
Kaua kē koe mokemoke.
Kwa hiyo wewe uko mpweke hivyo hivyo. Hutaki kuwa mpweke bwana.
He aha i tohea ai koe e tō māmā te mau?
Lakini mamako kwa nini amekufanya unavaa mavitu ya ajabu ajabu kama hivi?
He tohu tapu ēnei.
Anasema yeye ni mtakatifu.
Kei te Ki nā
Yeye ni kiunganishi kati ya Mungu wa vita na binadamu. Yeye ndiye anawapa maelekezo. Wewe sio Mungu.
Hāpeka he kē koe.
Wewe ni afkasti wa msaliti. Msaliti wewe. Afkasti wa kabila lao na mzungu.
Ko ahau te kauwaka o te atua
Yeye ni mtu wa katikati kati ya Mungu na binadamu.
Te paina.
Au te kūpapa.
Mimi sio msaliti bana.
Nā anō ko tama ko taku
Mimi nilikuwa tunasafiri na mamangu.
Kuia.
Ilikuwa tunakwenda kwa babu.
I te mate.
Babu yetu ni mgonjwa.
Ai hihia te tai ki a e
Ilikuwa tunataka tufike huko, lakini kabla ya kufika mama yake akapata majanga, wakapigwa.
Pea mātou atu e.
He atua pakana. Ehara i te koe, kua rahi tēnā.
Haya, binti huyu anatunzwa kwelikweli hapa na amemkataa jamaa, anasema hawezi kuzungumza naye, amwache kama alivyo. Haya, lakini mwisho wa siku anataka kwenda kumfungua kama alivyoomba afunguliwe. Kumbe anataka kumrudishia tena pale pale asiongee.
Koe ria tāu e patua nei te mokemoke.
Anasema sikiza nikwambie, mimi naye wote tunafanana upweke. Wanafanana kuwa wapweke. Kwa hiyo sasa wao wanapiga hata story basi. Amerudi tena huyu mwamba, wana hamu ya kumuua huyu. Ameanza kuwa na wasiwasi, vipi anapiga story naye? Na mimi kazungumza naye huyu. Kazungumza naye huyu. Atakwenda kumchinja. Anaenda kumbeba sasa. Anaenda kumbeba ili waende wakamchinje.
Au te kai tātu!
Kei au te mātānahi!
Ko wai tō ingoa e tama?
Jina lako ni nani wewe bwana mdogo?
Ko Haki.
Jina langu naitwa Jackie.
Kua tata mai tō ope e Haki.
Sasa Jackie, imekuwaje umekimbia jeshi lako?
Kī ana au ki manawa kiore
Mimi sio mwanajeshi. Ilikuwa tunaenda kwa bibi kabla mama yangu kufa. Hey, mbona nguo za kijeshi hizi?
Nō nāku i muri te taenga mai o ngā hōia ki tō mātou kāinga.
Anasema hizo ni tu ni nguo ambazo nimezipata baada ya nyumbani kwetu kuvamiwa na maaskari.
Kia kite au i ō ringaringa.
Hebu tuonyeshe mikono yako kwanza. Tuone ni kweli, labda huenda unatudanganya.
Mā taku mātua kēkē, he pupuhi pā
Anasema kazi yangu mimi ilikuwa ni kuindainda tu mabata nini, na winda na mjomba.
ōku whānau te mea tohunga ki.
Mimi ni mtu mzuri sana, najua kulenga mno.
Katahi ka hokona atu ki te Pākehā.
Anajua kuinda kwelikweli.
Nō reira ehara koe i te Pākehā.
Kwa hiyo wewe sio mzungu?
Tōku matua.
Baba yangu ni mzungu,
Ko mate ia.
lakini mama yangu alikuwa ni kabila lenu.
Ua he patu mātou atua pakana, ka kite ana te
Anasema tumtoe sadaka, huyu ni adui yetu.
Tātou ngā atua o mua.
Ah, hatuwezi kufanya mambo ya kale hayo.
Mutu hoki te mutumutu i ngā ika o te hoariri.
Haina sababu ya kumtoa sadaka kwa miungu.
ngā erewi. E tika ana
Hebu tuambie bwana mdogo, tuambie ukweli.
tau ā koutou wāhi.
They burning your women and children. Tuambie mzee, ameua hawa wazungu, wameua familia yako, wameua watoto, wameua kila kitu.
Heoi, pai nei tanga o tōku iwi.
Inakuwaje unamwacha huyu?
Ko ia pū hoki tērā engari.
Koia, whāngai.
Oh, huyu lazima tumtoe sadaka bwana. Mzee hataki atolewe sadaka, waachane na mambo ya kale, lakini hawa wanasema hapana mzee, hawa watu wamekulia mpaka familia yako.
E, tahi atu tāu e pai.
Ah, do as you please.
Uria, te rite.
Fanyeni mnachokitaka.
Rā noa iho pea.
Ah, huyu bwana mdogo ni mzungu, no more than 2 days away. Ah, katizi hata siku 2 itabidi tumchinje. Dogo kachanganya wazazi. Wow. Wanasema huyu lazima wamuue, wamtoe sadaka ya vita. Ndio amekuja kumzingua dogo, amemletea mashuka ili jamaa ajifunike kwa sababu patakuwa na baridi usiku. Ah, huyu binti anazidi kulishwalishwa ubisi.
E Mohi, kai te e koe.
Mavitu mavitu ya kimila. Mohi, wewe unataka kufanya nini hapa?
Tūtū a. Engari haere ake nei ko koe hei rangatira mō tātou.
Anatakiwa kuwa ni moja kati ya vijana ambao inabidi wamlinde chifu.
Noho anō koe ki te whāngai i a ia. Hoki
Asije akakutwa hapa na babu yake. Hebu sogea hapa. Itakuwa ni tatizo. Sio alikuwa anamlisha nini? Na huyu binti amekatazwa kuzungumza na commoners pamoja na wageni.
anō e koe.
Ninakuonya, hutakiwi kutengeneza marafiki.
Ka hoa
Kāre i pērā.
Anasema mimi hata sikutaka hivyo.
Kai ahau.
Ila alikuwa na njaa.
Pōhēhē ko koe anake ka whakaronohia e nā
Sasa unafikiri chifu atakusikiliza sasa? Unafikiri kwamba yeye ndio njia atakusikiliza?
moe.
Funga mdomo wako. Hiki ndio kibanda anachokiishi. Ndio makazi yao haya. Upande wa pili watu wanatengeneza ngome. Inaonekana ngome hii iliharibika kutokana na vita. Sasa wanairudisha tena upya ngome hii. Usiku unazidi kutanda, mwezi umekaa nusu.
Māmā.
Mama, Anamkumbuka mama yake. Hivi ni wewe Haki? Naomba unishike. Tafadhali naomba umwangalie mdogo wako. Sawa, umtunze. Kwanza yuko wapi mdogo wako? Mdogo wake alikuwa huyo hapa, lakini tayari naye ameshapoteza maisha. Hiki ndicho kitu alichokutana nacho akiwa njiani wakati anaenda kumwona bibi. Sidhani kama wataniachia huyo mtoto, watamchukua. Lakini huyu bwana anakuja kumbusu mkewe. Huyu ni mzungu ambaye ni babake na Jack. Alilia sana. Dogo anakurupuka katika usingizi. Kuna mtu anamwamsha, alafu anafungua kidogo kamba, alafu huyo ana yeye Mr. Rastaman, na rasta mpaka chini zinaning'inia. Sasa amekata kamba, imekatika moja kwa moja ama huyo anakuja kufungua kabisa. Sababu jamaa alikata nusu, huyo anakuja kumalizia.
E aha nā te Atua. Ehara koe i te patu ata.
Wanasema wewe usitolee sadaka. Kwa hiyo bosi kakataa.
Kia tūpato ki ngā tāngata e whakapiri atu ana ki a koe.
Anasema mtoto akikuumiza atakuwa katika hatari. Kwa hiyo amekuacha ukiwa salama.
Nō reira te ahau.
Kwa hiyo lakini naweza nikaondoka? Mbea yes. Unaweza ukaenda. Akamwambia asante sana.
Mai koe. Ah, e ara ki a koe.
Wewe ni kijana mzuri sana. Yaani babu yangu akikuona itapendeza sana.
Hiahia ia kia noho noa ahau hai pūtoa.
Babu yangu mimi nataka niwe mpiganaji.
Ana ia ka whakaeketia tātou e.
Na ndio njia yetu ya sisi kuishi, lakini tunaishi katika hatari kabisa. Anamwacha huyu. Anamwambia babu yake alikuwa anatamani sana ye aweze kuwa mpiganaji. Haya, kwa sababu kasharuhusiwa kuondoka, anachukua kofia yake. Ameachwa akiwa huru aende zake. Anachukua kofia, anatimka.
He aha koe i kōrero pērā ai?
Ko te pono.
Kei te hoki tāua ki waho rā ki te kōrero ki a Meka.
He aha nei te kōrero?
Haya, saa kwanza anasema hebu rudi kule kwanza kaongee na Meka.
Te tāhaera tahi.
Kuliko kuna ubishani kati ya mama
Nei.
Ko koe te
na mtoto wake. Na watoto huko kama vile wanabishana hivi.
Nukarau?
Ehara tāua i te whānau rangatira. Kua mate rā hoki tō matua.
Mama anamsema mtoto wake, nafanya kazi ili mambo yote haya yaende sawa.
Ka noho pēnei tāua ka wāhine atu ai
Mbona umekuwa mpuuzi hivi?
Karekai!
Mbona hueleweki?
E he! Kāre au pīrangi tēnei āhuatanga. Te mutuna mai o te anuanu. Anuanu mai!
Anasema hataki hilo jambo. Mama anamchapa kibao.
Kai! Ka whakararu mai tāku i whakarite ai!
Haya, sasa bwana mdogo kaambiwa aende. Sijajua kama ataondoka kweli. Lakini wazungu hawa hapa wanatafuta hawa wakazi wa msituni waendelee kuwafyeka, na nafikiri wanamtafuta yule bwana mdogo ambaye ametoka katika mazingira tata. Huenda wanamtafuta kwa sababu alipotea huku. Basi alishika njia ili atafute wapi nyumbani, lakini kumbuka huku msituni kuna makabila mengi sana. Wakimkamata wengine huenda haitokuwa tena bahati kwake, huenda wanaweza wakammaliza kabisa. Haya, sijajua hivi bwana anaviokota hivi ni kwa ajili ya chakula ama ni nini?
Ndani yake kuna kama koko labda anaweza akatafunwa. Akatafuna tafuna. Yes, tayari pameonekana kuna wazungu wanakuja, wazee wa kazi wanawafuata nyuma wale wazungu. Patamu hapo. Huyu bwana mdogo karudi bwana. Kaona hakuna sababu za yeye kuondoka, karudi.
E pai ana koe?
Uko sawa? Binti kama anajificha hivi, hataki aonekane.
Ahau. Te hiahia te mihi ki a koe.
Anasema nimekuja tu kukushukuru.
Mai Mai au.
Umeniokoa. Wewe ndio umesema kwamba sipaswi kufa.
Kia ahatia.
Okay. Sio mbaya. Hataki kuzungumza naye.
Ako, kei konei tonu tō māmā e tiaki ana mō.
Anasema natumaini mamangu bado anaendelea kukusubiri.
Te tūmanako anō, kei te pai tō.
Ila ana imani kabisa babu yako atakuwa yuko sawa. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu aamue kama ni kwenda kumfuata babu, maana safari yao ilikuwa ni kwenda kwa babu.
Heoi anō, e hiahia ana pea te haere tahi tāua.
Kwa hiyo uko tayari kwenda na mimi?
Pai kia whiwhi hoa kōrero, e whakarongo.
Itakuwa si mbaya. Uko utaishi maisha mazuri tu kama atakuwa yuko tayari kwenda naye. Sasa mama alimvisha kitu. Na huyu bwana mdogo mwanzo alimuuliza, ni kwa nini mama yako anakuvisha mavitu ya ajabu ajabu? Sasa anaamua kuyavua, hakuyataka tena. Huenda hata hichi kitu ambacho mama anamwambia kifanye yeye hakitaki kabisa. Ni binti mdogo, ni binti mzuri kweli kweli.
Ki te tuwhera mai te waha o te kuku, ka kitea ana tōna katoa.
Anasema iwapo kama hiki kiumbe kikajifungua kutoka katika hii shells, ni hatari kwa kila mmoja. Shells. Yani shells ndio ile hapo baka hilo, sio gamba hilo.
Ko wai koe? He aha?
Hivi wewe ni nani? Na unataka nini?
Aua.
Alisema I don't know. Sifahamu.
Aranga i tō hiahia.
Nachotaka mimi kile unachokitaka wewe. Hebu niambie.
Kia noho ahau hei tangata noa.
Mimi nataka tu niwe mtu wa kawaida, niwe na marafiki.
Ahau. He aha?
Ndio.
Ka tōriri koe i roto i te pakanga.
Lakini wewe ni Mungu wa vita.
Nā ahau i tohu mō te pakanga a ngā pākeke.
Āe.
Ndio amenifanya mimi kuwa Mungu wa vita. Binti alikuwa anataka kuwa ni mtoto wa kawaida kabisa ili afurahi na wenzake, lakini anatengwa asiwe na marafiki. Bado umri wake ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo haya mambo alikuwa hayataki kabisa. Anaamua kuvunja. Mama yake akija sijui itakuwaje, anavunja haya mavitu ya kumfanya yeye awe wa kipekee, awe mwenye heshima, awe ni sacred, mtukufu.
E hoa
Sasa anamkumbatia huyu tena, anataka kujenga naye urafiki. Wakati anamshika aliweza kuona kama upendo wa mama yake, na alimuona kama mama wakati anapoteza maisha. Bwana, huku tayari watu wanaambiwa wakimbilie kwenye shelter.
Ni mone.
Anasema mwanamke nilimuona ni nani?
Taua.
Kumbe hiki kitu pia aliona huyu. Tukimbie kwanza.
Kei roto i te ipu.
Jamani, Mungu wa vita yuko katika boksi. Wanataka kwenda kumchukua Mungu wa vita chap. Na huyu kwa nini ameingia katika chumba cha Mungu wa vita? Kuna nilijua tu. Nilijua unamnyemelea huyo. Kuja hapa sasa nikuue. We usimu namekaa pembeni wewe. You are done now. Sasa anasema acha nikumalize. Wow. Awe mtoto mjinga kweli, mtoto mpuzi. Wewe unakaa na huyu unazungumza naye ili iweje? Bwana, linapigwa parapanda. Wamemchukua na yeye, wanatoka katika yale makazi, wanaelekea kwenye shelter. Hii ni sehemu yenye ngome ya kupambana kwenye vita. Haya, anasema sasa tuingie kwenye fortress. Wanaingia kwenye ngome mzee baba. Wanaingia kwenye ngome ili kuweza kupambana na hawa wanaokuja. Hii ni sehemu imetengenezwa maalum kwa ajili ya uwanja wa vita. Wengine wanajificha ndani zaidi. Bendera mbili zinapandishwa juu. Bendera ya Uingereza hiyo. Hawa ni wazungu wa Kiingereza wakati wanaivamia New Zealand. Wanasema tulieni, Tulieni kwanza. Msipoteze risasi zenu. Watu Huo. Sikiliza wewe, tujiandae, tukiwashe. Watu wako tayari kabisa kukiwasha bila shaka yote. Haya, nyanyueni silaha zenu. Wanaambiwa wanyanyue silaha. Hapo wanajitengenezea mzuka, unyama na ukatili, waweze kukinukisha mzee baba. Anamtafuta yule kijana wa kizungu, kabebwa akapelekwa wapi? Wow. Jamani, naombeni kwanza msikie neno la Mungu, Mungu wa vita. Msimuumize huyo mtoto. Mkimuumiza huyo mtoto mtakuwa katika mazingira ya hatari. Anajaribu kuomba wasimuumize huyo dogo, watakuwa katika mazingira magumu sana. Wanamtuliza, naomba utatulia hapa ili mambo mengine yaende. Wanasema uhakika. Wanataka kumtoa sadaka kabla wale jamaa kufika, na alishasema huyu bibie, wazungu wakikanyaga tu hapa ndio wamuue huyu bwana mdogo. Sasa wazungu tayari washafika. Sasa mdada anaomba, anasema jamani, amkeni, mizimu naombeni mnisaidie, sijui kama mtakuwa mnanisikia.
Marona mai.
Huyu mtoto ataweza kufa hapa, nachotaka asaidiwe mara moja.
Mai o te marama tipiori.
Sasa mwezi ushakuwa mpevu, najua ndio hili hapa limeshakamata mwezi, yani mwezi unakuwa ni mwekundu, yani unakamatwa mwezi. Sasa wanasema wako tayari kabisa kupambana mwanzo mwisho ili kuweza kuwapiga wote ambao wamefika katika maeneo yao. Wako tayari kufa, wako tayari kufa.
Anei. He rūkahu katoa wana kōrero.
Binti anaendelea kufanya maombi.
Te riri. Marona mai.
I te rā.
Ebu amka.
Te tara te whitau! Ia tamaia!
Marona mai.
Mambo mazito. Sasa anajaribu kumuomba Mungu amsaidie huyu mtoto. Wezi amini mchanga ulikuwa ni mdogo, lakini kamshuti huyu ambaye alikuwa anataka kumtoa ule bwana mdogo sadaka. Cheki. Amemuua.
Tū ki whakatā. Kia rite mai e hoa mā! Kia rite! E waho, pūhia! E roto, pūhia!
Hoki atu koe puhia koe! Hoki atu!
Takiaho! Kōpū! Ke tere! Takiaho! Te wā kai
Bwana, huko nje vita imekuwa ni kali kweli kweli.
te nāia tonu nei.
Acha nikupishe, endelea kuangalia wakati mama anajaribu kumtuliza mtoto wake Mungu wa vita.
O tērā!
Anasema yule ni rafiki yangu.
Tū te
Hata kama rafiki yako kudadeki hapa, wewe si rafiki, hutakiwi kutengeneza naye urafiki mtu yote. Mama anamwambia atulie.
Koe ki konei.
Naomba utulie hapo hapo.
Ai au he ara he puta
Naenda kuangalia njia ya kutorokea. Bala, vita nje huko ni hatari kabisa eh? Binti anasema anataka kwenda kutoa msaada kwa rafiki yake. Woohoo! Noma sana. Chichi. Wazungu wameshapata kufika mpaka pale mzee. Wanakiwasha kweli kweli. Binti sasa anamtoa huyu mjusi ambaye alikuwa ni kama anayewaongoza katika uwanja wa vita. Anasema sikuhitaji tena. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu. Hataki hili jambo. Wanamng'ang'ania tu kuwa mganga mganga, yeye hataki. Hataki kuwa msimamizi wa majini wala mizimu. Bwana, ukunje moto unawaka kweli kweli. Bahati nzuri hawa wakazi wana silaha na wao na wanajua kuzitumia. Nafikiri hizo wamezipata kutokana na mapambano ya mwanzo huko. Sasa anamwambia nenda, sasa upo huru. Wewe nenda zako bwana.
Mjusi huyu wa ajabu mwenye rangi ya kijani, lakini ndani ya mdomo wake na ulimi rangi za bluu. Anamruhusu aende. Mama, mambo haya hataki hata kidogo huyu binti. Hataki tena kuitwa Mungu wa vita, ama yeye ndiye msimamizi wa swala ile, yani yeye ni connector. Na bana, mambo yamekuwa ni moto, wazungu wameamua kukimbia wao wenyewe. Mambo yamekuwa ni mazito. Yes, miamba imeshinda vita hii. Kudadeki. Wazungu kilichowashinda ni kwamba walikuwa wamekaa sehemu za wazi, wenzao walikuwa wamejificha katika maandaki. Wao walikuwa na uwezo wa kuwapiga vizuri, wamekimbia.
Ina waiho koe.
Lakini huyu mwenzao amepoteza maisha, amepigwa na ule binti kwa sababu alizuia asiwawe.
Me haere tā.
Na sasa tunapaswa kuondoka chap kwa haraka.
Kāre.
Ha. Anauliza mjusi yuko wapi? Anaambia mjusi kashaondoka.
Nē!
Mshenzi wewe msichana, utakuwa ndio umesababisha aende.
I tō waha.
Hakuna chochote kitakachobadilika. Kwa hiyo anaendelea kumwambia wewe utaendelea kubaki vile vile kuwa msimamizi wa mizimu. Si umenielewa? Aya, nyonyuka hapo. Yeye atakuwa ni medium, atakuwa ndio connector.
Nāku tonu.
Wewe ni wa kwangu. Yaani hatakiwi kuondoka mahali yote, yeye ni wa kwake. Sasa wamekasirika, ni kwa nini huyu bwana mdogo yuko na huyu?
Te tāhae rā.
Anasema iwapo kama ukimuumiza bwana mdogo, mimi nitakusambaratisha.
Pēnā i a Meka.
Nitakusambaratisha kama nilivyomsambaratisha mwenzako. Ah, mchukue huyu. Bosi ibidi aseme abebwe huyu mtoto hinye hinye, apelekwe mahali. Anazingua. Ah, amemtetea vya kutosha yule bwana mdogo, hakuna kubebwa, hakuna kuuawa. Amelala kwenye maiti kibao za wazungu waliopigwa risasi wakati wanakuja hapa.
Kei te ngū, kei te ngū, kei te ngū rawa.
Kaa kimya, tulia kwanza, bado. Huyu bwana mdogo kaja huko.
Me tūru ki te nekeneke tonu ngā rākau.
Anasema nimeona kama kuna watu wanatembea kule kule katika msitu.
I hari ai kua.
Yule msichana yuko wapi? Kwa hiyo kawaambia wakae hapa hapa chini wasinyanyuke, kwa sababu kaona kuna movement, kuna watu wanatembea tembea kule.
E ara tonu ana ia.
Kaua e wari atu ki a Kōpū ki hoa.
Mbona unakuwa na wasiwasi sana na yule msichana wa ajabu ajabu? Anamuuliza msichana yuko wapi? Wanashindwa kumwambia, alibidi amfuate.
Kei te aha?
Kuda deki zako.
E koro e, me noho ia ki konei, hei.
Umekuja kufanya nini? Nani anakuja kwenda kumwangalia nani? Babu, mwache bwana. Ah, samahani sana mjukuu wangu.
Kai.
Huyu msaliti huyu.
Mauheretia!
Shenzi kabisa. Fungeni huyu. Hataki kumuona kabisa.
Pōkoko mua!
Shenzi wewe. Japokuwa amekatazwa asiuawe, lakini jamaa hasira alizokuwa nazo anataka kumtoa sasa hivi hapa malize kabisa. Sema toa hii takataka, sitaki nione hapa.
Mai e tama. I mahi tā tātou.
Wana kazi ya kufanya. Akawaambia wakuja, kuna kazi ya kufanya kidogo. Yes bwana, ni kazi ya kufa mtu hapa kutoka idarani Acheche. Mimi niite DJ Mack. Eh bwana, umeona hiyo ngome hiyo? Wameamua kukaa kwenye ngome hapo hapo.
Te tama.
Maana sasa hawajui wale wazungu watarudi tena ama la.
Āmene.
Sasa ni sala.
Ave Maria,
Mama Maria uliyejaa upendo.
ana koe, kei a koe te Ariki, e whakapaingia.
Baada ya vita walikaa ndani na sala zinaendelea. Huyu bwana kidogo ana Mungu ndio anawaombea hawa.
Ingia ana hoki a Hehu, te hua o tō kōpū, e Āta Maria, e te matua wahine o te Atua, i noi koe mō mātou, mō te hunga hara, āianei,
Mama Maria awasamee dhambi zao.
tō mātou mate,
Saa ya sasa na saa ya kufa kwetu. Anakumbuka wakati amepatikana mdogo wake, maisha yalivyokuwa ni furaha. Mama yake huyo hapa na baba yake huyo hapa. Nao pia walikuwa ni waumini wa dini ya Kikristo.
āianei, a te haoro,
Nakumbuka maombi yalivyokuwa yanafanyika nyumbani.
aroa, āmene.
Amina. Amini. Wow. Risasi zinaendelea kupigwa hatari huko nje. Wale wazungu huenda wamerudi tena kwa mara nyingine.
Ao ki koutou e karakia nei ki te Atua Pākehā.
Ni kwa nini unasali kwa miungu ya wazungu?
I te Pākehā.
He mana whai.
Anasema unajua Mungu bwana wa kizungu yuko kila mahali.
Wai wāhi katoa tā.
Yuko kila mahali, yani dunia nzima, universal.
Engari, kāre he tohu.
Lakini mbona sioni majini?
Kāre whaia.
Sioni mashetani, sioni wachawi.
Ia.
Wachawi?
I rato whakaatua.
Unamaanisha Mungu wako basi ni wa kawaida? Kama kuna majini yanasumbua kila wakati na mnashindwa kukabiliana nao, Mungu wako ni wa kawaida. Lakini Bwana anasema Mungu wake yuko vizuri. Na Mungu wake ndio huyo ambaye yuko kila mahali duniani.
Mate te tero
Huyu jamaa amekufa au vipi? Mbona kelele nimesikia kubwa huko nje?
Taro ake nei.
Hebu ngoja kwanza, tulia.
Tukua ai he mea anō.
Sasa ninakupa nyingine hiyo hapo.
Awhina ki te mahi mata.
Naweza nikasaidia jamani kutengeneza risasi.
Pai ana tēnā.
Kāre Kia au.
Sawa? Kwa nini sasa nijali? Haina haja. Basi bwana mdogo anaenda kutoa msaada huko nje.
Inu mā.
Unataka kinywaji? Ndio. Wanakata kamba na yeye yuko tayari sasa kutoa msaada wa kutengeneza bunduki. Anaficha kisu hapa, kitakuja kumsaidia baadaye.
Kotahi atu.
Wanaendelea kutengeneza ammunition. Sasa wanamshangaa huyu dogo anafanya nini?
E.
Mbona yuko haraka haraka huyu?
Kai whakamā tō rangatira i a koe.
Wewe unataka kumtia aibu hata bosi wako.
I tana rangatira. Tuarua.
Cha kwanza sio kiongozi wake.
Hāua Na ki te pa.
Cha pili mpuzi ni wa kukata hata vidole. Nataka kuonyesha ni kiasi gani ya kwangu ni nzuri.
Ka atu atu.
Koe māharahara mai.
Usiwe na wasiwasi kuhusu mimi.
Ki a koe.
Kuwa na wasiwasi na mwili wako na damu yako, puzi wewe.
I ahatia e koe taku kauaka atu.
Yaani unataka kutoa maelezo kwamba Mungu wetu ni wa kawaida.
Oi.
Hapana, sio hivyo.
Maingo.
Hajamaanisha chochote.
Kōpū.
Kopu.
Rā tōna ingoa.
Jina lake Kopu.
E ao ki tā koutou ingoa mōna.
Huyu mtoto wa kike sio anaitwa jina gani lingine? Lakini Kopu.
Rātou, ko Kēhua.
Wanamuita creepy hao watoto wengine. Wanamuita kiumbe wa ajabu.
Kopu Kēhua.
Creepy Kopu.
E haere noa ana mā ko taku whaea ki taku kuia.
Nilikuwa nasafiri na baba na mama kuelekea kwa babu.
Ai te ma.
Ulishatuambia na ushamwambia hizo hadithi huyo mtoto wa kike ni.
Urekareka.
Funga domo lako wewe mtwana.
Tahi o aku tini.
Wewe ni mtwana kwetu.
Te hoki.
Yaani ni mtumwa tu hapa. Utakuwa unyamaze, sio unaongeongea tu hapa.
Eita.
Jamani nini sasa?
Koina. E whaiwhaia.
Wanatakiwa wakae kimya wasigombane gombane. Ugomvi hauna maana.
Aita!
E noho koe. E noho koe ka mahi anō i ngā mata.
Kaa hapa kwa dakika zako, endelea kutengeneza risasi.
Pūhia koe.
I'll shoot you myself. Aendelee kubaki hapo ili aendelee kutengeneza masasi, la sivyo atamchopa akijaribu kunyanyuka hapo.
Kuhu mai, Tūrama.
Maana huku nje ni vurugu tupu.
Kutu ki konei.
Binti yuko ndani na mama yuko ndani na huyu bwana mdogo yuko ndani.
Oi.
Japokuwa alikuwa anataka kwenda kutoa ushirikiano wote ule.
Au ai i te ratu pō i te hui.
Nimeona kuna watu wengine wamejikusanyika huku.
Huruhuru nāra.
There is no air of his bells.
Pai tonu.
He rite ki taku tamaiti ki a Jensen.
Anavyoonekana ni kama mtoto wake yani.
Kahu.
Anaonekana kama mtoto wake Jason.
Ke hua mā.
Lakini ni mzimu wa kizungu huyu.
I'm honored to be compared to the son of a noble family.
Well said, son.
Alizungumza kizungu kiasi gani kwamba alikuwa anataka kutoa msaada mkubwa sana hapa. Lakini wanamchukulia kama vile gaidi, kama vile ni mtu ambaye hapaswi kuwepo hapa.
Easy time.
Yes.
E te tau, he tau anō a tātou. Ko tōna hoki a Ewa rāua ko tāku Hupa, māu tiki.
Anachotaka ni kutoa msaada, lakini haonekani kuthaminiwa japokuwa yuko tayari.
Do you know what's happened to the girl who saved me?
Anataka kujua yule msichana ni kipi ambacho kimemkuta baada ya kumsaidia.
Superstitious Māori
Ambaye tulia, kwa sababu tayari umeshaleta matatizo makubwa hapa.
But she yet lives.
Where is she?
Koe te tangata.
Tēnā.
Lakini si umeshamsikia ameongea nini?
Haramai koe taku punarua. Kei tuku tau inga.
Ah, njoo namba moja wangu. Mpenzi. Haya, wamemwacha bwana mdogo ndani. Anataka kujua msichana.
Āna, ki te tika o
Anasema if you play your cards.
mai koe a mana.
Kama utacheza karata yako vizuri. Anamtania, anaweza akawa ni mmoja kati ya watu ambao ataweza kuwa na jambo jema baadaye.
I mate rānei tāna tāne tuatahi?
Kwani mume wako wa kwanza amepoteza maisha?
E he.
Hapana.
E koroua Pākehā.
Danish man from Whakatane.
Koirā te pai o te wahine.
Lakini kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea hapa vya kichawi. You can have more than one absent. Kuna hao mengine anaweza akajitokeza mtu akaelekea huko wapi msituni akaenda kupambana vita.
Ma.
Alikuwa anastahili kuwa hata na wanaume wawili na sio mmoja.
Kotahi ki muri.
Kwa hiyo mmoja anakaa mbele, mwingine anakaa nyuma.
Mō tēnā pau nā hau.
Hapana, sio hivyo. Si mtu atachoka.
Kia kama.
Wanawake huku wanaruhusiwa kuwa na wanaume wawili kwa sababu inaonekana labda mambo yao ni mazito kidogo. Wanajikuta wanaacha mke nyumbani, wanasonga katika uwanja wa vita. Vita huko nje imepiganwa na sasa ni wakati wa mapumziko, japokuwa inaendelea mdogo mdogo, lakini hawa wamejaribu kutafuta usingizi. Lakini huyu bwana mdogo huyu wa kizungu ameshindwa kupata usingizi kabisa. Usiku kucha yuko macho tu. Sasa kile kisu alichokificha wakati anafanya kazi ya kutengeneza tengeneza zile baruti, sasa tayari kile kisu kakichukua na ametumia kwa ajili ya kukata kamba ambazo zilikuwa zimemfunga wakati wote katika mikono. Kuna mtu nje huko anafanya maombi kutokana na vita inayoendelea, lakini bwana mdogo sasa huu ni wakati wake wa kujaribu kama anaweza akaondoka. Huyu bwana yuko na usingizi mkali kabisa. Na ndio anajitahidi hapa ampite ili asepe zake. Mama anaendelea kufanya maombi. Ni mama wa yule binti ambaye alikuwa ndiye Mungu wa vita. Katoka nje bwana mdogo. Amekuja kuangalia ni kitu gani kinachoendelea. Vita bado ni pevu. Hiki ni kilio kwa huyu mama dhidi ya mume wake. Inaonekana mume wake ameuawa. Jamani, hebu angalieni walichomfanya mume wangu Ropata. My love. Mume wangu jamani. Mama analia na mumewe. Ropata alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Mama anazidi kutoa laana na amesimama katikati na hakuna risasi mpaka sasa iliyempata. Anaendelea kutoa laana, anaendelea kupambana juu ya hawa watu ambao wanaendelea kupambana nao vita hapa. Anaendelea kupiga madongo ya ukweli, yani anaendelea kutusi, anaendelea kulaani.
Kāore koe i te rongo. Haere mai e tama. E noho. Whakarongo.
Sasa akamwambia, naomba unisikilize. Nisikilize vizuri bwana mdogo. Wakaendelea kusikiza kwanza sauti ambayo inatoka kwa huyo mama. Anasema they lead me and they lead me to the new day. Na ananiongoza Kwenda kwenye siku mpya.
Ia.
Sasa yuko wapi mheshimiwa? Anataka kujua yule binti yuko wapi.
Na koe i te puna kua mimiti.
Ah, inaonekana wewe unaona kama vile pakavu tu. Nadhani ndio huyo binti anaimba hapo. Wewe udogo, usifanye hivyo, utapigwa risasi. Subiri kwanza.
Ahau i ora ai.
Ameokoa maisha yangu.
Ora ai.
Nataka nini nikamuokoe?
Mā.
Ina maana amewekwa katikati ya uwanja. Haina haja kwenda kumuokoa.
Ki e ki.
Ukweli haina haja kwenda kumuokoa.
Hiahia nei. Koina nei tāu e mate nei.
Sawa?
Kahore ahau e marama ana.
Bado sijaelewa kiongozi.
E oma ana koe ki te aha rā?
Nikuulize tu, kwani umeshapoteza kitu?
Anei i te aha rā?
Umesha kupoteza kitu mahali yote ile?
E pā. Ki au ia.
Mheshimiwa, nataka nikuulize kitu kimoja.
Āe.
Sawa? Niulize.
Ka pēhea rānei anō ki te iwi? He momo koe.
Kwani watu wanakufikiriaje? Vile ambavyo watu wanavyofikiri ndio vile ambavyo wewe upo.
Ehara i te aha.
Not what? Sio kivyo. Kivipi yani?
Kāore noa iho.
Ah, sio kivyovyote vile.
Kua tuhia.
Yaani kwanza wewe sio kitu
E hā.
na wewe ni empty, hamna kitu.
Tāku.
Ah, lakini nadhani tunahitaji kujijaza sisi wenyewe.
Kikokiko tāua. Hunga e whakaaro mai nei. Kia mārohirohi rā anō.
Tujijaze wenyewe mpaka tuwe na nguvu za kutosha.
Ko wai ake?
Na turudi tujitafute, tujitambue sisi ni akina nani.
Tērā pea ka mātua i te pai ki te oma.
Naweza kuwa ukawa ni mkimbiaji mzuri.
Hari atu te.
Sasa chukua hii, nenda nayo na uwe makini sana.
Pato rā hoki. Kāore e roa ka
Haya maji yanaweza kaisha muda sio mrefu.
Kua rite rānei koe.
Uko tayari? Ya, nipo tayari.
Rima.
5, 4, 3, 2, 1. Nenda. Ile anamwambia tu aende.
He aha?
Baba, kuna vitu vingine vimetokea huko.
Ōku hua.
Nafikiri kwamba ni makabila mengine yamekuja kujaribu kutusaidia hapa.
Tūru mai. Manako.
Kuna makabila mengine yanaonekana yanatoka chaka huko.
Watu.
Sasa nenda.
E o.
Nenda, nenda, kimbia. Kuna makabila mengine yanashambulia wale wazungu kwa upande wa nyuma kwenye msitu. Sasa ilibidi wageuke wapambane na hawa ambao wanaonekana ni wakali zaidi waliokuja sasa.
Māu e ora ai.
Koe tēnā e hoa.
Ai, e pai ana koe.
Kumuona rafiki amekuja. Kumbe umemweka hapa aendelee kuomba. Anasema nimekuletea na chakula bwana.
Runga ki te aho.
Ni maji haya hapa.
Me ki runga, ne?
Amewekwa sehemu mbaya aendelee kuomba. Sasa jamani wakatili kweli.
Noho tonu ahau.
Wanamwachaje sehemu kama ile?
Kei te mātaki mai tētahi i ahau.
Ka waiata ahau hei pare atu i a ia. Kei konei tonu pea ia.
Horekau, ko au nahe nei, kake mai.
Haya sasa basi panda basi.
Ko te Atua. Ko taku whaea.
Kau kē.
Sijauona.
Mai ia ki ahau i ngā wā katoa.
Anamuuliza kuhusiana na mjusi yule wa mama yake. Anaambia pande.
Oh, kake mai.
Maana wakati huu ni wakati ambao hawaonekani hawa jamaa kwa sasa kwa upande huu.
Horekau.
Ni heri apande chap, anamsaidia.
Aua awhi, i kite au i tētahi wahine. I whara ia, engari i te pīrangi kōrero ia ki a koe.
Anataka kujua kuhusiana na yule mama aliyemshika.
Kei te mataku koe i ahau?
Sasa unaniogopa na wewe? Anaambia hapana, sikuogopi. Sasa mbona nakuuliza vitu unaanza kuniogopa?
Ah, koe!
Wa wewe.
Ko kōhua.
Shit. Mjusi karudi tena.
He aha tō hiahia, tuakana?
Sasa unataka nini?
Takeo katoa ahau i tō matemate. Tohua tō arero weriweri ki kora.
Wah, bana risasi sasa zinataka zimkanyage huyu mtoto. Ambe wewe umenidanganya wewe. Sitaki nikusaidie. Wewe muongo.
Te hiahia noa kia tere puta koe.
He aha mā?
Nilikuwa nataka tu utoke kwa haraka.
Hoa hoa.
Mimi sihitaji kuwa rafiki yako tena.
Mene o mai koe i konei pīrau mai ai.
Ukibaki hapo utaoza. Alijaribu kumwambia atoke pale lakini wapi. Amekataa kutoka. Anasema hataki tena urafiki na yeye. Baba, vita imekuwa ni kali kweli kweli, si mchezo. Na huyu jamaa anaweza akapata nafasi ya kutaka kumuua.
Oe tama.
Sasa mwana mdogo amefanya nini kule?
Wehi koe i au ina ki te au i waho i te rua.
Kama unataka kuniua niue tu. Lakini kwa kuniona nje ya banka mimi nimekuja kutoa msaada. Kamrudisha ndani. Huyo hakupaswa kutoka na alifungwa. Alisema makosa ni ya kwangu.
Ki Waimana.
Sikumlinda vizuri.
Kua tika hoki tēnā e
Lakini ni kweli babu. Palihitajika maji kule kwa dada.
Are he wai.
Ki a koe a rau.
Ko tata pau ngā kariri. Mahi mai anō i wētahi.
Kei te pēhea tātou e pā? I ahatia te iwi toa?
Kua hoki rātou. Kua karia hoki e ngā Pākehā he wao hei parepare nā mō rātou. Ko te kōtiro rā. Kei te rono au i tana whaiwhai.
I can feel her.
Whenua e takoto nei.
Anaona kabisa kuna uchawi wa mtoto wa kike unawasumbua. Kuna deki huyu mjusi. Piga mjusi akufe kabisa. Oh, kamsambaratisha yule mjusi. Kuna kama kuna kitu hivi amekihisi. Yule mwenzake anamsaidia katika mambo yake yote ya maombi. Kuna jambo lazima litakuwa limemfika. Anajikuta tu anatokwa na machozi mpaka anajiuliza what? Nini hiki? Sasa anachokifanya ni anataka kuchimba ili atafute jinsi gani anavyoweza kupanda kuelekea juu.
Kia ao mai te rā, me patu. Ka kaha kē atu tōna wairua ki te patua i te pō.
Woo! Ya bana, inabidi atoke nje sasa. Dogo anaendelea kutengeneza silaha. Da, huyu mtoto kashakomaa. Vita anaijua ni nini. Mizinga inaendelea kusikika huko nje. Woohoo, anasema be valiant.
Ima.
Be valiant.
Akoro tātou, ne? Haramai koutou.
Anasema ngoja watoto nicheza nao game. Ah, wanatakiwa kuwa na tahadhari, wanatakiwa kuwa makini.
Nā ngā ringa ka.
Basi wanaendelea kutengeneza silaha mpaka kuna kucha. Hakuna kulala.
Hei kariri.
He kākano pītiti.
Mambo ni mazito huko nje.
Kua pau kē.
Wote wako nje. Na imeisha hii. Zile baruti zimeisha sasa.
Kāre tō pāpā e rata ki tērā.
Babu yako alikuwa hapendi hiyo kitu. Binti anapambana kwa ajili ya kujitengenezea mwenyewe njia ya kupanda juu.
Tayari kashafika mpaka hapa. Sasa anataka achomoke.
Me tuatua ngā karere.
E he, me noho.
Anasema anataka kwenda kupeleka sasa silaha huko nje. Anaambia baki na sisi hapa. Woo! Mtu anakufa hapa hapa.
Hari atu a Mohi.
Hebu mchukue basi huyu nenda naye.
Anei, anei e tama.
Ah, chukua hichi kisu. Labda uende kikakusaidia. Kisu bunduki. Bunduki. Wana wazungu wameongeza nguvu asubuhi na mapema. Vijana washapeleka nguvu nyingine na wanajaribu kufanya kitu hapo. Wow. Hii ni hatari. Hawa wazungu wa Kiingereza wanaweza wakaivamia hii ngome. Ngome imeanza kuchoka. Wanaume walikuwa ni wachache sana. Wanajaribu kupambana lakini uwezo umekuwa ni mdogo. Sasa vijana wamekuja kutoa msaada. Hebu tuone.
Haere koe ki tō koro, ne? Ki te ai i tō māia ki te mai ngā karere.
Bwana mdogo asubuhi kashika mjegeje. Sasa hakuna jinsi hapa, ni kupambana tu. Wow. Anakuja kutoa msaada asubuhi na mapema. Yes. Anapambana na hawa vyuma ambao wamekuja. Njoo ukutane na kifo chako mpuzi mdogo wewe.
Kei te aha kē koe?
Wewe unataka kufanya nini?
E tēnā uri.
Yule binamu yangu, hebu achana mimi. Usimuue yule binamu yangu.
Arā, ka mate a Kōpū tō whanaunga.
Sasa anaenda kumuua Kopu yule. Tunafanyaje sasa? Anaenda kumuua Kopu. Kopu alishindwa kutoka japokuwa ameshafika kwa juu, sababu akichomoka tukaisha. Na bwana wazungu wanakaza kweli kweli, sio mchezo.
Ka aroha kē hoki. Kua huri tātou ki te patu anō i a tā.
Anamwambia sawa, niueni lakini mnaniua na silaha za maadui wetu.
Tuku.
Ni hatari. Let me stand. Acha tu nisimame na uniue watu waone. Ready. Fire! Ah, jiji. Kamchomoa nje.
I hore rawa i whakamate i a ia.
Ah, sasa wewe kwa nini unaruhusu sasa huyu binti auawe? Niache mimi nimtandike huyu. Kamwacha. Anataka kumuua huyu Mungu wa vita kwa sababu ameona hawasaidii chochote.
E hoa mā, whakarongo.
Marafiki, naombeni msikize.
Ea te tianara.
Mimi hapa ni general eh?
I tōna mīharo ki tō koutou māia.
Najua kwamba nyinyi ni majasiri, mnataka kupambana vita mwanzo mwisho.
Te riri.
Lakini hebu tuache vita hii.
Mai kia Kia Tō koutou tina.
Sawa? Ili kuokoa maisha yenu. Wakubali kutii amri.
E hoa!
Rafiki,
Ko whawhai tonu ahau kia!
yani mimi nitapambana mwanzo mwisho mpaka kufa. Mwanzo mwisho. Yes. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kusalenda.
E pai ana tēnā mō koutou ngā mea tāne.
Basi niwatakie kila la heri wewe na watu wako.
Kia mate ngā wāhine me ngā
Lakini hawa watoto hawa watakuja kupoteza maisha hapo. Waacheni watoke hawa watoto.
Hōkōkōhua!
We sepa zako. Toka. Hata watoto wenyewe wanasema toka. Walisema wataua watoto wasiokuwa na hatia na wamama, wangetoka tu hapa wasijifiche, wakabaki wanaume.
Tāne! Me mate
Huyu mama anasema wanawake na watoto watakufa pia. Watapambana vita hapa hapa. Hii hakuna kurudi nyuma, hakuna kuogopa. Moto moto. Balaa. Huyu anataka kumuua binti, akamweka. Sio hapa yeye kile bwana ambaye alikuwa anataka muwe nacho. Huyu bwana mdogo ni kama karuhusu vita. Wow. Wanakuja kuangalia ni nini hicho. Na ule mjumbe wa amani akarudi chap. Hawa anasema washa moto, hakuna kurudi nyuma. Hata kama wakifa watoto wetu fresh tu. Haya sasa. Endelea kucheki mzigo wapo. Mimi niite DJ Mack, niite J Machine, mzee idara ACC Production. Wana vita kama unavyoweza kuona inazidi kuwapunguza vijana wao. Bwana, hili ni balaa. Woo! Waliambiwa mambo yamezidi kuwa ni moto, wameleta ubishi tu. Lakini sasa hali inaonekana ni mbaya. Jamani, kila mmoja waelekee upande wa kaskazini, si kusini huko. Bring your guns and ammunitions. Wabebe silaha zao zote, warudi upande wa kusini. Mambo mbele hapo yanaonekana kuwa ni mabaya, magumu.
He rautaki, kia whai wā ai tātou ki te wāhi i te pā.
Anasema hapa tu tujiandae tena baadaye, tuzugezuge hapa ili muda uende, maanake sasa tayari mambo yameshakuwa sio.
Atu nei Nā hoki te hiahia o te Pākehā, ki te toa katoa rātou, ka hinga katoa te Māori. Ehara tēnei riri Pākehā, mā ngā rangatira, e whai nei i ngā tikanga tāukiuki. Heoi,
Mambo ni mazito mzee baba, endelea kucheki vitu hivyo hapo.
Mokopuna moa.
Mimi niite DJ Mack.
Tuku aku toa hei upoko mō te kawau māro. Kia puta ora mai wētahi.
Tēnā koe e hoa.
Asante sana brother. Haya, sogea huko.
Atu.
Oh, bado mambo ni mazito. Bwana mdogo, bwana mdogo.
Kua hē ahau i a ia.
Haya, nimefeli kumuokoa. Bahati mbaya.
E hia ana ki te rarata ki te.
Lakini amesema hawezi kuwa tena rafiki na mimi kwa sababu ni muongo. Amesema hataki kuwa rafiki na muongo.
Kia pai.
Basi acha kudanganya. Na hata kama unadanganya, udanganye vitu vizuri. Bado mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Mkimbizano mkimbizano. Na yana hamu bado ya kwenda pale kwa ajili ya kumsaidia yule kijana. Wow, sasa anakula timing. Anaangalia mabomu hayo baba. Akikutana nayo kaisha. Haya. Si kama walipotoka tu ndio kitu imepiga hiyo mzee. Bwana, vitu vinaendelea kusikika. Kuna mtu anakuja na mwamvuli anamzuia vipi tena?
My Ropata is dead. I shall walk the lands of my father.
Anaambia sikiliza, hata huyo binti unayemfuata huko kashakufa. Ile eneo la babangu siwezi kukubali liishe vivi. Nitaendelea kupambana nao. Nitawaloga hawa. Ile eneo hataki kabisa kulipoteza. Mama anaelekea huko huko. Hawa jamaa wanakupiga hivyo vyombo. Anakatiza mbele. Anaenda kumsaidia binti ama?
Wameacha kupiga isi.
Kia ora e te tau.
Anaambia yeye mpenzi.
Taua.
Ah, fanya sasa unachokiweza. Toka na uende. Unielewi? Lete mkono.
He kai, he wai, he kākahu, he oranga hoki ki tērā taha ki te hiahia koe.
Wale wamesitisha kidogo, ambaye sasa wanaweza kukupiga risasi, ila wameniacha hapa, wewe utoke, nenda.
Ana.
Haya, nikutakie kila la heri. Maumivu, mateso ambayo hayana mwisho unatakiwa uepuke nayo sasa.
Kia horo me ai.
Vita bado ni kubwa isi.
Me kimi taku tamāhine.
Oh, kamleta huku. Kamleta karibu na kwa rafiki yake. Bado mambo ni moto. Mzee wa dini naye yuko hapa na kitabu chake. Anatafuta sehemu nzuri azungumze. Mchungaji, hivi umenionea binti yangu? Umemwona wa? Jamani, hivi kweli bado ni mzima? Samahani mama, sijui chochote. Kwani amekufa? Tulia mama. Hebu ngoja kwanza nimsalie ndugu yako. Hebu msalie. Ina maana amekufa. Huyu bwana sasa kwa jina la Yesu maombi ndio anayapiga hapo, wa jamaa washindwe, sababu tayari wameingia katika ile kambi. Naona wameingia kwenye fortress. Mama analia, amini mtoto wake huenda ameshakufa. Washavamiwa. Mwenye uwezo kuchomoka anachomoka. Baba anapiga neno la Bwana. Mchungaji anaendelea kupiga neno la Bwana. Mzee anaendelea kuchomwa huko kwa Mungu. Mabomu yanapigwa nyuma yake hata ufi. Kuna mtu mmoja anamtafuta huyu mchungaji anayepiga kelele hapa, amdukunywe. Kashapewa. Haya, kashatulizwa. Hawa jamaa walisema watakuja kuchukua hapa. Mama naye anauawa kikatili sana. Shapoteza familia, naye mwenyewe anauawa. Hawabakizi mtu. Waliomba familia hizi ziondolewe, watoto wasiokuwa na hatia watoke. Wameleta ubishi wao wenyewe. Haya sasa, hebu angalia mambo haya. Hawa sasa wanatokea mlango wa nyuma, mambo yameshakuwa sio, wanabomoa hapa, hapafai tena, wanachomoka. Hey, kilichobaki hapa sasa ni kusepa, maanake sasa mambo yameshakuwa ni moto fire. Hapafai, hapakaliki, yani we acha tu. Haya, hebu tuone inakuwaje. Wametokea mlango wa nyuma, wanajilinda ili waondoke wote, na watoto wameweka katikati hapo. Haya, tusonge mbele. Tunaenda mbele.
E whakatata ana ki ngā tamariki, kia kite ai pēnā e pai ana rātou.
Wakati ule yeye kamchukua huyu mtoto sasa anatimka naye. Anamchukua na huyu dogo mwingine. Wanaendelea kufuatwa na mabomu. Da. Wewe. Hebu achana na mimi. Piga kule, piga kule.
Tiakina rātou.
Basi wachukue watoto. Kimbieni nao. Kimbieni. Ilikuwa kuna jinsi wakubwa wanajaribu kuambia watoto wakimbie ili hata waokoe maisha yao. Mambo yamekuwa ni moto, hapafai hapa. Bwana, mambo yamezidi kuwa sio. Japokuwa na maombi yanaendelea, lakini vita inaendelea kuwa mbaya kwao. Nasemaje nyinyi wazungu? Nawaonya. Nawaonya.
Nawaambia msisubutu kuja huku. Mtulie hapo hapo mlipo. La sivyo nitaruka hapa nilipo nije kuwakumba huko. Nitaruka kama ndege, mtanishangaa. Wenye kukimbia ndio wanahitaji kukimbia, lakini risasi zinaendelea kuwatwanga. Huyu mzee anaendelea kutamba, anaweza kuruka basi aruke. Yeye anasema tu mimi nitaruka. Haya, ruka. Wow. Vita imezidi kuwa mbaya. Huyu bwana akakabidhiwa watoto. Mtoto mmoja tayari kashatandikwa risasi. Anaangalia kama risasi imemuingia. Risasi haijamuingia ila huyu dogo imemuingia.
Kia ora.
Dogo fulani alikuwa ni dogo janja kweli kweli. Alikuwa dogo mchangamfu haswa. Sasa anafanyaje? Njia gani sahihi ya kukimbia? Wanaume waliosalia wanajitahidi kuwazuia mabwana ili familia zao zifanikiwe kukimbia katika eneo hili. Wale wa kujitetea wanajitetea, wale wa bahati mbaya wanakutana na kifo. Wow. Unaua mtu naye pia unakufa na bomu. Patamu hapo. Balaa. Haki. Maskini Mungu haki. Hii inabidi wambebe tu hivyo hivyo. Haki ajitambui. Wakambeba, wakasepa naye. Wanakimbilia chaka, wanakimbilia msituni. Mambo yameshakuwa sio. Bana, wazungu wamekamata sehemu yao. Wameshachukua mpaka ngome. Hawa tayari wameshaparanganyika hawa. Kila mmoja anajua anapokwenda yeye sasa. Hivi ndivyo unyama walikuwa wanaufanya hawa watu. Wow. Wanaingia huko kwenye maji maji, waenda wakajificha huko. Wazungu wanafuata huko huko. Wanatembea chini chini ili wasiweze kulengwa. Wenye bahati mbaya wanazidi kupigwa risasi. Wanaenda kuwatafuta huko huko, akikukuta umejificha wanakumaliza. Haya, wale walipitiliza kule.
Haramai tamariki. Tau, kia tau.
Haya, tufanye mdogo mdogo tutoke.
Te hono.
Naambia stay close together. Yaani wakae pamoja karibu karibu.
Kei konei tonu tō māmā. Kei te haere koe ki te kimi i a ia.
Utaenda kumtafuta kwani?
Ka hau kē koe.
Ama unaendelea kudanganya? Nataka kujua mama yake yuko na hali gani.
Kai noho ka whakarērea mātou i konei.
Huwezi ukatuacha sisi kupitia macho. Sasa anapata kuona farasi wanakuja huko.
Kei te aha kē koe?
Unataka kufanya nini?
He te kapa.
Anasema anataka nini nikadanganye vizuri. Yule mzee kama unakumbuka alimwambia lying better. Kadanganye vizuri. Kajitokeza, maana anajua atakuja kutafutwa wote hao. Akasalimia kizungu.
Is that you, Jackie boy?
Wewe ni Jackie?
Yes, sir, present, sir.
Anasema ndio mimi mheshimiwa.
Crikey, son.
Huyu dada yake.
Ben, we're giving you...
Huyu ni mtoto wa bosi. Ilikuwa tunakutafuta pia.
Captured by the Māori rebels.
Anasema ni hivyo, tulitekwa, nikauawa, nikakamatwa na ili eti akauawa.
Managed.
Hold on, you.
Nilitekwa, nikateswa.
Climb aboard.
Na hatimaye ndio niko hapa mheshimiwa. Nimetoroka. Basi njoo. Njoo tukupeleke kwa babako bwana.
Kai te aha kē?
Nini kimetokea?
Kōrero nei ki a ia. Kāre whakaae tērā.
Mbona unazungumza naye sana? We are not allowed to talk. Kwanza hatuwezi kuruhusiwa kuzungumza na huyo jini.
Ehara ko kī.
Jina lake ni Kopu, sio Creepy.
Engari, tātou kōrero.
Watoto wote wanamuogopa huyu. Anaambia tunaweza tukazungumza naye sasa. Walitaka tu tutenge naye, yani watutenge.
Te take i hē ai ngā mea katoa.
Lakini anajaribu kumkataza kakake asizungumze na huyo. Ni Creepy, kiumbe wa ajabu.
Māmā.
Anauliza mamake kama amekufa. Anaambia ndio. Mamake ni yule ambaye alikwenda akamsaidia huyu binti akamtoa pale chini. Mamake ni yule alivaa kofia yenye manyoya ya kasuku.
Ka mate.
Sasa na sisi tunaenda kufa eh? Anamuuliza huyu mchawi.
E he, kore rawa.
Hapana, hatuwezi kufa bwana. Akajibu ule mtoto wa kiume, Kopu, hauko mwenyewe tena.
Pīnoa
Japokuwa walikuwa wanakutenga na sisi tunasema hivi, tuko na wewe.
Tātou e tiaki. Tātou hoa.
Wewe ni rafiki yetu. Wewe ni familia yetu kuanzia sasa.
Sergeant?
Real eye-opener, sir. Our number one ammunition loader. Back from the dead.
Wanajaribu kumweleza kiongozi kwamba wamerudi kutoka huko walipotoka kupambana vita. Wamemuona huyu mtoto bwana, ndio wamemleta.
What happened? Huh? Where have you been?
I was captured while we were encamped.
Nilikuwa nimeshikwa na wale watu wa msituni, wakaniteka, wakanigeuza.
One of us, he was shot.
Mimi ni mtu na wao.
Good boy. The old Henry Morgan spirit in you. Yes.
Alimwambia usihofu, sasa uko hapa, uko nyumbani.
And your sister. And then
Sasa sikiza, wewe pamoja na mdogo wako nilijua wote nimeshawapoteza pamoja na mama.
back to me, boy.
Mimi nashukuru tu ya kwamba uko salama, umerudi hapa.
But
Jambo zuri.
I know.
Jamani baba.
I missed it.
Bwana mdogo kwanza kitendo alichokifanya cha kujitokeza mbele wale mabwana ni kuwazuia wale mabwana wasije ndani zaidi ya pale, kwa sababu wangeweza kuona wale watoto na mbaya zaidi wangewaua. Sasa alichokifanya ni kujitokeza ili aje huko. Kwa hiyo anakuja kufanya uongo mzuri ili kusaidia wale. Kafanya uongo mzuri sasa, na anaendelea kufanya uongo mzuri zaidi kwa ajili ya kuhakikisha anasaidia ile familia, na hata anafanya jambo moja kubwa sana kuhusiana na wale watu wa msituni dhidi ya mabwana. Wamejificha sehemu nzuri, na inaonekana wale wazungu bado wanaendelea kuwatafuta, wana imani watakuwa bado wapo katika maeneo ya swamp. Ni kweli ni Mungu tu ameshindwa kuwaonyesha mpaka sasa wako hapa wamejificha. Hii ni picha ya mama yake huyu akiwa hai.
There he is.
Naona unamwangalia mama.
My boy.
Kijana wangu.
How I escaped the cannibals.
Yaani jinsi ambavyo mwakimbia au macannibals. Cannibals ni watu wanaokula nyama za watu. Anashukuru sana. Kwanza kumpata akiwa mzima, alishajua ameshamkosa huyu mtoto.
You sure you don't want to go out on the hunt with the men? See if you can find some of them Maoris that mistreated you. I understand.
Si umenielewa?
You know,
Unajua,
there was a time when I thought you might have deserted your posts, run out on me.
Unajua pindi alipoweza kuondoka na mama yake kuelekea huko kwa bibi, baada ya kusikia pia wamevamiwa na watu wa ajabu, watu wa msituni, hii kitu ilimuuma sana. Anakumbuka mzee na anamkumbusha mtoto wake kile ambacho kilijiri hapo nyuma. Dogo anaendelea kuangalia picha ya mama.
But he strikes.
Alimwambia sasa, hata kama mama kashaondoka, sasa wewe umerudi, mdogo wako pia ameuawa na watu wa msituni.
My sister strikes. But
Hakuna budi sasa ni kuwafyeka, hakuna kumwacha hata mmoja.
What have we other mayhem?
Anasema miaka mingi baba huko huko msituni unaendelea kupambana vita siku zote, ni kwa nini usiwaache tu hawa jamaa wakaishi?
I never loved son.
Naambia hapana, wamekataa kutuachia maeneo yao.
I never. Your mother sister was
Sasa mama yako amekufa, mdogo wako amekufa kutokana na wao, lazima wauawe.
No. You were the one making them stay in.
Lakini wewe ndio ambaye umesababisha yote haya, kuwapeleka vitani na kusababisha matatizo huko msituni.
Kudadake. Kamchapa. Wewe unasemaje wewe?
How long have I endured your son?
Yaani nilijua kabisa kwamba ni mtoto wangu. Kumbe mtoto ni mjinga mjinga eh?
Behind us!
Sio nikutafune.
And you can rid yourself of your mother's stories. Of a gentle grandmother in a far
Anatakiwa kuwa ni mwanaume, aache kusema mambo ya mamake. Anatakiwa kupambana sasa hivi, ajue kwamba watu waliomuua babake mamake wako huko msituni.
Everything is
Niache kwanza nilale, lakini unakuja kusema ujinga ujinga hapa, nimekuchukia.
And if anyone should ever try and take you from me again, I will hunt them down to the ends of this earth.
Na ole wao tena wajaribu kumteka mtoto wake kwa mara nyingine, nitawawinda.
Man, woman.
Nitawawinda mpaka wote niwamalize. Hakuna atakayesalia. Lakini dogo anaiba kisu kikubwa hapa kwa babake. Anakumbuka jinsi ambavyo mama alijaribu kumwambia mtoto wake amwangalie mdogo wake. Anajua juu ya yote ni kwamba baba sababu. Anataka kumuua. Akaona ni bora amfunike tu kote, amwache kama alivyo, amkimbie. Anatoka nje. Hapa jamaa wanakula bata, lakini dogo anafikiria kukimbia. Anawatokaje hawa? Maskini Mungu, hizi ni maiti za makabila yale ambayo alikuwa anawatetea bwana mdogo. Wakati wao wanaendelea kupata pombe na ulinzi haukuwa mkali sana, manake maeneo yote yani ya kujiamini. Basi dogo akachukua farasi mmoja mwenye nguvu, anasepa naye. Alipokuja katika maeneo ambako kawaacha wale, hii sehemu yote imetiwa moto. La haula wala quwata. Ataona kweli sehemu hii imetiwa moto na wale wazungu baada ya kuona pana ubabaifu mkubwa. Alikumbuka baadhi ya vitu ambavyo babake alimlazimisha kuvifanya. Aliwaua watu wengi sana sehemu hii hapa. Ni kama anaona unyama ambao aliufanya babake alikuwa anamlazimisha afanye hivyo, atie moto. Anamtafuta Kopu. Kopu. Kopu uko wapi? Kopu. Kopu. Anaendelea kumtafuta Kopu, lakini Kopu hayupo hapa. Kila akienda huku ni majivu matupu. Anaanza kuita na wale wengine akina Waiaro. Lakini huwezi amini, kumbe wamejificha kwa pembeni hapa, sehemu isiyekamata moto. Sasa akawaambia, nataka sasa mwache kujificha. Kiukweli kabisa mmeshajificha vya kutosha na mimi nimeshajificha vya kutosha. Sasa haina sababu tena kujificha. I saw your mother drinking with soldiers. Na mimi nimemwona mama yako kwanza anakunywa na maaskari. Na maana mama yake kakamatwa ama kawauza wenzake. Kumbe mama yule mshenzi mshenzi, tulijua amekufa, kumbe mama yake ni mzima. Na anamwambia nimemwona mama yako anakunywa na maaskari.
Kei hea kē te hōiho Māori?
Jamani, mbona farasi ule kule wa Mori? Waende wakamchukue basi ili waende naye. Kawachekesha kidogo, akacheka. Kidogo yule ni janja kweli kweli. Kumeshakucha asubuhi, wanambeba huyu bwana mdogo ambaye ni mgonjwa, wakapakia naye juu ya farasi ili wasonge katika makazi mengine ambayo familia wale ambao wamefanikiwa kukimbia wameenda.
Koia tēnei ko toku whaea.
Huyu ni mamako.
Koia tērā e awhi ana i a koe, nē?
Mama alikuwa anamuonaga huyu.
Kanohi.
Mamako ni mzuri. Anamuona pindi alipokuwa anamshika huyu. Akamuuliza jina lake anaitwa nani?
I mate Tuahine.
Jina lake anaitwa Ripeta. Amekufa miaka 2 iliyopita nyuma akiwa na mtoto wake.
Ko tō He hōia.
Yaani mdogo wangu. Babako yeye ni askari?
Āe.
Ndio.
He muri Marina.
Babangu ni askari.
Ka mutu
Pindi walipooana alijaribu kuwa mkulima.
Mai au whenua.
Alikuwa sio mkulima mzuri sana, lakini vita ilivyoanza akaamua kurudi jeshini.
Ngā ka hoki te mai hoa.
Ndio mpaka sasa unavyomwona anafanya ukatili.
I hia tonu Tare ai taku
Mama alihitaji kutuchukua sisi tuelekee kaskazini ambako babu anaishi.
Pa me noho mai ia.
Lakini baba alisema hapana, anahitaji kukaa na watoto wake karibu.
Ia ka noho haumaru i te pā o ngā hōia. Engari Ruarua ana ngā toa te kīngi.
Basi ndio hivyo. Wakati wanaelekea huko wakakutana na wanajeshi wa Maori ambao ni wanajeshi wa msituni, wakawashambulia na ndipo wakapoteza mama, akapoteza na mdogo wake.
E rātou. Ngā wao. I hei rātou i mōhio i reira kē taku mā.
Anakumbuka maaskari wa Maori jinsi gani walivyoweza kuwavamia wakati wakiwa katika safari kuelekea kusini.
Nō muri mai. Te āhua
Baada ya hapo baba alibadilika kabisa.
Te āhua ngā.
Sababu alipoteza mke, alipoteza na mtoto pale, alishikwa na hasira kweli kweli. Akasema hapana, haiwezekaniki, hawa watu ni lazima niwatie moto, niwabanike, niwaue na niwale nyama zao.
Ia. Ka mōhio kē ia.
Mama siku zote alikuwa anajua.
Honohono tāna mōhio ki te kōrero. E ora ai te ngākau.
Mama siku zote alikuwa anajaribu kutuambia tujisikie tu sawa, hamna tatizo. Anakumbuka mamake jinsi alivyokuwa anampa matumaini yale yale.
Nō hea rā ia?
Wewe umetokea wapi?
I mauheretia ia e te hauraro. Nōna e
Ameshikwa na makabila ya kaskazini. Mamake ndio huyu picha yake.
I tipu ake ia.
Mamangu alikuwa amekulia katika maeneo ya utumwa upande wa kaskazini.
Nā, kāore koe e mōhio ki tō iwi ake.
Kwa hiyo wewe ulijui kabila lako?
Waiata taku.
Mama alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo hiyo ambayo naimba na mimi angali yeye akiwa mdogo.
O ni o hatu
Sasa huenda labda nyimbo hii ni ya kabila ambalo huenda akifanya hivi anaweza akajulikana kwamba kabila lao ni lipi.
nā
Sasa mama alikuwa anaimba nyimbo hiyo.
O Huatau marini rini mai o ke piko maru maru mai ana ko mana houra te puna o te aroha e kore rawa e mimiti e.
Manahau. I tō epa mātou i Manahau.
Manahau.
Te haere nā ki te paka.
Mambo yamekwenda vizuri, lakini on the way of the war it is close.
He tata.
Ke tata ana ki te roto.
Ai.
Haya, waende katika milima huko, wakae kwenye mito.
Manahe. Tō kuia.
Maana inaonekana wanavyoendelea kuimba, wanavyoendelea kusubiri, wanavyokwenda mdogo mdogo, hii inaweza ikawa shida.
Nā ka
Hawa maadui wakaja wakawafuata kwa nyuma.
Ka rumia ahau e ia.
Na hivyo baba amesema iwapo kama mimi nikiwa na nyinyi tena atawawinda mpaka anawamaliza. Sasa na mimi sikutaka kabisa niwe karibu, yani niwe karibu naye, nisiwe mbali na nyinyi.
Rawa ia.
Kia whinatia kautia a Puku.
Yo, baba aliapa wakimshikilia tena huyu atawamaliza wote.
Au i a koe.
Na kwa bahati mbaya sasa dogo karudi huku. Acheche, sio itakuwaje?
Arā, a Manahau.
Rite tonu ki tāku i whakaaro ai.
Haya sasa. Wanatakiwa kwenda karibu na mto, sehemu yenye milima, ili waende wakajifiche, na ndio wameshafika karibu na maeneo hayo sasa.
Ka haere tahi au ki a Puku.
Mimi nakuacha na Puku.
Me whoatu tonu.
Vipi kuhusu sisi?
Ehe, ehe me noho.
Tāria ngā
Basi kama ni vitu pamoja, naambia tulia wewe.
Mai.
Away from me as you can. Unaweza ukaenda mbali na mimi vile unavyoweza. Atulie kwanza.
Ko te tūmanako kei reira tō kuia.
Natumaini bibi yako atakuwa yuko hapa.
Pea ka whakatōngia ēnei. Ka tipu mai.
Anasema pale ambapo hii mimea inaweza ikaota ndipo ambapo bibi yangu yupo. Alivyoziona hizi koko alifurahi kweli kweli.
Puritia tō wairua.
Yaani sio mchezo.
He aha te mate?
Binti anajisikia vibaya kweli kweli.
Noho koutou ki konei. Me huna koutou.
He aha nei te mate?
E aua hoki.
Haya sasa.
Ka wero e puku.
Not long.
Te hunga kei koneki.
There will be people here.
Na koe te āwhina.
Hapako mbali na sehemu ambako anaweza kapata msaada wa watu ambao wako katika maeneo. Anahitaji kupata msaada kwa sababu hawezi kujificha pale muda wote. Lakini kama unavyokumbuka, haya maeneo pana makabila ambayo pia hayaendani na kabila lao. Anapoenda mbele kwa ajili ya kwenda kutafuta msaada kwa ajili ya huyu bwana mdogo, anazidi kuendelea kuona mauaji ya kutisha. Mzungu kashapita huku. Na anaona kama unyama ambaye alikuwa anaufanya babake alivyokuwa anamlazimisha afanye. Anamwambia Jack, tia moto hao wapuuzi. Chia pale risasi. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo aliyafanya mbele ya babake na baba alikuwa anataka afanye. Wow. Anayakumbuka yote hayo bwana mdogo.
Auē tama. Mo taku hē, mo taku hē. Kia aroha mai.
Alikuja kwa ajili ya kumtafutia msaada, lakini huyu mtoto anamfia mikononi kwa sababu msaada umekosekana. Alisema yote ni makosa yangu. Nikajua huku nakuja ninapata msaada, lakini msaada huku hamna. Binti alienda na mwisho wa siku anamuona huyu bwana mdogo analia, anaita Haki, Haki. Naye alikuja tambua kwamba Haki ameshapoteza maisha. Basi cha kufanya ni kumzika Haki. Wakamzika. Mimi nilijua tena wanamzika, kumbe bado bwana. Ala, kila akiguswa hataki. Niache huko.
I kite au i tō māmā.
Nimemuona mama yako na nikakuona nawe pia.
Au i a koe.
Ara i te tangata.
Nimesikia alichokiongea.
Ara i te...
Alisema mimi sio mtu mzuri. Mimi sio mtu mzuri.
Kei te tama.
Niache. Si kosa lako. Maskini ya Mungu, binti anapigwa risasi.
Stop!
Acha!
Come!
Acha!
I'm come!
Acha.
I'm sorry, Papa.
Samahani baba.
Me haere tāua.
Tunahitajika tuondoke.
Te tangata, nāku i mate i te tamaiti.
Anasema nataka nimsaidie huyu mtoto.
E, kei te kite no hoki
Kumbuka baba amesema yoyote atakayeweza kumuona huyu mtoto wake amechukuliwa na watu atawatia moto.
tō ia. I tōku a te wā.
Anaambia nakupenda wewe, ni rafiki yangu. Tufanye mpango wa kuondoka hapa.
Konei mātou ko ngā tamariki.
Na huyu mtoto pia anakuhitaji.
Tēnei.
You can start a new life. Unaweza kuja kuanzisha maisha mapya huku.
Te he!
Majeshi yanakuja.
Kia teretere mai! Kua tata mai nā.
Hatuko na muda tena. Maaskari wako karibu. Wewe. Naambia wewe mwache babu. Babu mwache. Subiri kwanza.
Aue. Oh.
Babu anakatazwa asifanye usela wote.
No.
Atulie. Mjukuu wake. Analia na mjukuu wake, hali yake ni mbaya.
Puku.
Oh jamani, Poku wangu. Poku.
Kukuru pounamu.
Jamani, Puku wangu, Puku.
Pōkokohua.
We mchawi wewe.
O kete.
Siku zote makosa ni kwako.
Nau anō kai maha rawa ngā pū e whakahoki ki te kāinga.
Si ulisema wewe bunduki yako inaweza ikafanya kila kitu?
E arai
Sasa mbona umeshindwa kumsaidia mjukuu?
Kōpū, kua mauri atu ngā tūpāpaku o ēnā ki te kāinga. Kei te haere mai tō tātou hoa.
Maadui wapo kwa upande wa kule wanakuja. Na huyu adui hataki kuniacha mimi hapa.
E oku whakaaro mō.
Mwanzo nilikuwa na kwamba yeye ni mtu mbaya.
Lakini anakuja kutambua kumbe ni mtu mzuri.
Tahi ana ki te hoia.
No.
Kuna askari mmoja tu?
Kua whā atu.
Hapana. Nadhani wanakuja ni wengi. Puku atakuwa tayari kashapoteza maisha. Mjukuu wake alikuwa ni jembe sana. Baba anakuja na amesema kama mtoto wake atatekwa tena atawawinda mpaka amalize yote. Anasema achana nao, ondoka na mimi.
Puta tōna ingoa.
Huyu jina lake anaitwa Kopu.
Rere i a ia.
Siwezi kumwacha.
Koia tērā ko toku hoa.
Huyu ni rafiki wa kweli. Kweli? Rafiki yako?
One last chance.
Yes. Huyu ni rafiki yangu.
Why my grandmother? Kia ū koe ki te aro o toku māmā.
Kuna diki zako, wewe ni mtoto wangu wa pekee, hutakiwi kabisa kubaki na wapuuzi. Utaondoka na mimi mwana mdogo. La sivyo utawaponza hao marafiki zako. Huyu jamaa anatengeneza hasira huko.
Defy me.
Hawa wana morali kama Wamasai.
Don't defy me, Jack.
Wewe Jackie, usinifanye nikusababishie matatizo. Nisije nikakupiga. Alikuwa anataka kukiwasha, lakini jamaa amekwepesha, anasema nyinyi nendeni sasa. Chukueni watoto, nendeni, acha mimi niseme na huyu mpuzi hapa. Patamu hapo. Wow. Mwamba alikuwa anamaliza kazi, lakini kwa bahati mbaya kumbe huyu mzee alikuwa na kisu. Kampiga kisu sehemu mbaya. Tena bisu lenyewe lilikuwa ni kubwa karibu kila kitu mle ndani. Anasema mtoto wangu nakuachaje sasa? Unaenda msituni huko. Dogo ndo anamuaga baba, anaambia baba, kwa heri. Asichokijua mzee, yule mwamba huko nyuma akamka, alafu yuko na pamu. Yes, yuko na silaha yake. Dogo akumshtua nini wala nini mzee wake. Anambia mzee geuka kwanza. Kamata hii. Yes, kama tunakufa tunakufa wote hapa. Ala. Sijajua kama atakuwa amepona huyu, kama atapona moja kwa moja ama la. Wakajikita ndani zaidi ya misitu hii kwenda kuishi huko.
Tērā pea, nō Te Urewera kē tō kuia. Tana waiata.
Anamwambia labda babu yake yuko mahali fulani, kwa sababu nyimbo aliimba inatokea huko, inamaanisha mawe.
Waiata mō ōna
Amemfahamisha sehemu ambako labda babu yake anapatikana kutokana na nyimbo ambayo alikuwa anaimba huyu.
Kura, te puna o te aroha, e kore rawa e mimiti e.
Āe, ko Mangahau kē. Ehara ko Manahau.
Arā tētahi kāinga, kei te tapa o te ngahere, ko Mangahau te ingoa.
Anafahamu huko kuna milima inaitwa Mangahu, labda ndipo ambapo familia asili yake imetoka. Your stony teeth grinding. Basi wanaendelea kuimba hiyo nyimbo huku wakiwa wanaendelea kusonga mbele. Yes, wanasonga mbele kuendelea kujificha katika misitu hii. Kama unaweza kuona misitu imefungamana kweli kweli, misitu ya mvua hii. Wako watatu tu wanazidi kusonga mbele. Puku ameachwa pale, atakuwa tayari kisha kufa, na ule mzee sijajua kama atanyanyuka ama la. Anawazuia, subirini kwanza, kuna kitu mbele kaona. Nyimbo wanaoimba mbona kama wanaimba watu wengine huko mbele. Oh, huyu ndiye atakayekuwa bibi yake huyu. Analia baada ya kusikia hiyo nyimbo, anajua ni mjukuu wake huyu. Nadhani walikuwa hawajawahi kuonana, lakini sasa wanajuana. Ama wanajuana, ndio maana hata Chapo anamkumbatia. Walikuwa hawajaonana kitambo sana. Bibi anaishi mwenyewe huku msituni. Nafikiri sasa ni swala la kuishi na bibi kuanzia sasa. Hapa ndio bibi yupo katikati ya msitu wenye milima kama unavyoweza ona. Bibi ndio anaishi hapa bwana. Kazi yetu inaisha kama hivi kutokea ndani ya idara ya Acheche, kutokea Kariakoo, mitaa Likoma na Agre. Kumbuka mimi ni DJ Mack, eh? Na hii ilitokea mwaka 1896.